ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala, fabihudahum iqtadi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia fursa nyingine ya kuwa pamoja, na biidhnillahi ta'ala leo tutakumbushana masala ya DuaYaKujimai, kukutana kimwili baina mwanamume na mkewe. Na mara nyingi suala hili linapokuja, wote pande zote mbili, mume anasema lakini wakati ule uko katika starehe juu juu, hiyo dua hata unasahau. Ni kwamba, na mwanamke anasema hivyo hivyo, ni kwamba kusahau kwenu huku ni kwamba, au mghafala wenu huu ni kwamba jambo hili hamjaliona lina umuhimu mkubwa. Kustarehe ni jambo ambalo ni mubaha, ni jambo ambalo linaruhusiwa na ni miongoni mwa ibada ambazo zinatakiwa zitekelezwe jinsi alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupatia adabu za mtu kumwendea mkewe au adabu za mume na mke kustarehe. Huu si wakati wake kwa sababu tuko katika dua, lakini kuonyesha kwamba tendo hili ni ibada, tunapata ile hadithi ya Abi Dharr. Abi Dharr radhiyallahu anhu wa arda anasema ya kwamba Abi Dharr anasema radhiyallahu anhu, inna nasam min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qalu linnabiyyi sallallahu alayhi wasallam ya rasul Allah. Anasema ya kwamba watu, na hawa ni miongoni mwa maskini wa kisahaba, walikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wakamwambia, ewe mjumbe wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, watu wenye mali mingi wamekwenda na thawabu zote, wametutangulia, wako mbele yetu sana kithawabu. Kisha wakaelezea kwa nini, yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali, kisha wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama tunavyofunga, lakini wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wanatoa sadaka kwa fadhila, yale mabora ya kwamba wao wamepatiwa mali. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, awalaysa kad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, je, si Allah amewajalieni nyinyi, amewapatia fursa, amewapatia nafasi ya kutoa sadaka vile vile? Awalaysa kad ja'ala Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia nyinyi mtakavyovitolea sadaka. Kisha akawaambia, inna bikulli tasbihatin sadaka, hakika kila tasbih, kusema subhanallah ni sadaka, kisha kusema alhamdulillah ni sadaka, kusema la ilaha illa Allah ni sadaka, kusema Allahu akbar ni sadaka, kuamrisha mema ni sadaka, kukataza maovu ni sadaka. Kisha akaendelea, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, hata mmoja wenu kustarehe na mkewe au mke kustarehe na mume, basi ni sadaka. Masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, mmoja anakuja kutekeleza uchu wake, matamanio yake, starehe zake, anapata sadaka. Ambia, mnaonaje lau huyu huyu mtu au mwanamume huyu au mwanamke huyu atafanya kwa njia ya haramu, atapata thawabu au atapata dhambi? Baba, atapata dhambi. Kwa hivyo anapofanya kwa njia ya halali anapata thawabu. Kwa hivyo hii ni ibada. Kwa hivyo ikiwa ni ibada, katika ibada zote au nyingi, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anatufundisha baadhi ya adhkar au baadhi ya dua, na hizi dua zina hekima kubwa, zina malengo makubwa ya kutekelezwa katika maisha ya yule ambaye ataisoma. Sasa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, riwaya kuna tofauti tofauti hapa na pale na maneno, lakini gist kiufupi maana yake ni moja. Hadithi ya Imam al-Bukhari, Ibn Abbas anasema radhiyallahu anhuma, qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amma law anna ahadahum, Ama ni kwamba lau mmoja wao yaqulu, atakuwa ni mwenye kusema, hina yati ahlahu, pindi anapokuja kukutana na mke wake kujimai kimwili, bismillahi, kwa jina la Allah, Allahumma jannibni, ewe Allah niepushe ashaitana, niepushe mimi na shetani, wajannibi shaitana, na muepushe shaitani, ma razaqtana, kile ambacho utanirizuku, ma razaktana, kile ambacho utaturuzuku. Hapa imekuja kwa sigha ya mufrad, ni kwamba mwanamume anasema jannibni na mwanamke anasema jannibni. Mwanamume anasema niepushe mimi na shetani, na mwanamke anasema niepushe mimi na shetani. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema lau mmoja wenu atakuja kumuingilia mkewe na hakusema bismillah, basi wanafanya kitendo kile na shetani. Shetani anamsaidia katika kufanya kitendo, mnamwingilia pamoja shetani na wewe. Kisha wajannibi shaitana, na umwepushe shetani kile ambacho utaturuzuku mimi na mke wangu. Kisha sasa faida inayopatikana kwa dua hii ni nini? Thumma qudira bainahuma fi dhalika, kisha wakawa ni wenye kukadiriwa, kupangiwa ya kwamba wawe ni wenye katika hilo kupate mtoto, au qudhiya waladun, au wakawa ni wenye kuhukumiwa kwamba watapata mtoto. Lam yadhurruhu shaytanun abada, shaitani hatakuwa ni mwenye kumdhuru milele daima. Katika riwaya nyingine Ibn Abbas ambao ni muttafaqun alayhi anasema lau anna ahadakum, lau hakika mmoja wenu, idha arada an yatiya, akitaka, mushaweka nia na mushapanga kwamba leo mtakutana, mtakapolala tu kitandani muisome hii dua kabla hamjaanza kwamba mambo sasa mko juu juu huko. Anasema ayati alahu, kwenda kukutana na Mola wake na mkewe kustarehe. Qala bismillah, akasema kwa jina la Allah, bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana, ewe Allah tuepushe sisi wawili na shaitan, wajannibi shaitana, na muepushe shaitan, ma razaqtana, kile ambacho utaturuzuku, fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun, hakika ya wao ikiwa watakadiriwa watapangiwa baina yao kupata mtoto, fi dhalika, katika kukutana kule, lam yadhurruhu ash-shaytanu abada, shaitan hatakuwa ni mwenye kuwadhuru milele. Kwa hivyo na hii ni dua inapatikana katika vitabu, inapatikana katika stika, inapatikana katika Hisnul Muslim. Ikiwa unaona ya kwamba itakusumbua, pengine hujahifadhi au utasahau, iweke pale kwenye kitanda au kwenye ukuta ya pale mnapolala. Toa fotokopi ibandike pale. Ukianza tu ile shughuli, soma ile dua, mkumbushe mke wako au mke asome amkumbushe mumewe, ili waweze kuepushwa watakachoruzukiwa na Allah na shetani biidhnillahi taala. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.